Best shows ever.
Oza oza kama oza tangu hapa ni ajeni sema tena siku nyingine tena furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia, yani wenye tuko wazima baadhi yetu tumeweza kuiona siku ya leo na tumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, maana huko nje kuna watu wanatamani kuiona siku ya leo lakini wameshindwa kabisa, imekataa kata kata hawezi iona, ama hata kama wameiona ama wamefikisha kufika leo wana maumivu sana, machungu, wengine wamelazwa hospitalini, wengine wanatamani, mwingine hata ile appetite tu pekee ya kula chakula peke yake tu imekuwa ngumu kwake. Lakini kama wewe mwenyewe umepata hizo bundle tu kiasi na umeingia hapa hivi kupata update ya leo ama kufuatilia story ambayo inaendelea na wewe ndio unatoka kwa maombi, pia muombee kwa huyo jirani, pia afanye nini, aweze kupata bundles ama aweze kupata chakula, afanye nini, aweze kufanya nini, wanasemaje, aweze pia kuinuliwa ama kupanuliwa. Walisema huu mwaka ni wa kupanuliwa tu. So guys, mambo yamechemka huku nje na kama kawa kama dawa nakwambia ukifika hapa kitu cha kwanza na make sure umetumia kale kae moja, tumie comment safi kabisa, maana comment inajua kuwa kama wewe ni mwana family na tunapendana sana tena zaidi, na support yako kwa pia inasaidia sana tena zaidi. So guys, mambo yamechemka na before nifike kwa update ya leo, by then niseme tu cha kwanza tu ni msiworry kabisa, msikuwe na shaka kabisa, tumwekeni Obina kwa maombi na tumuombee kabisa, maana atakuwa salama. Msijali, unajua Obina ni OG, lakini tunaweza tu ambia mambo yamechemka, maana brother yake amefika na najua kila kitu kitakuwa sawa. So tumwekeni kwa maombi na najua tu Obina akiamka penyako nyinyi tu mimi naonea tu huruma, lakini sitaki tu niongee mingi mseme kwa nina mdomo, lakini mdomo anakuanga na juu pia hata mwenye kuja kutype unakuanga na mdomo, so tunafanana. Huwezi kuwa na mkosa mdomo. Juu unajua mwizi anajuanga mwizi. So hata mimi kuja unaniambia niko na mdomo, inamaanisha uko na mdomo, ndio maana umeona niko na mdomo. Lakini unajua mimi nawapenda, hata kama wewe mnanitusi, mimi nawapenda hivyo hivyo. So guys, leo niko na umbea ambayo umbea leo umekuwa moto kabisa, umekuwa hot kabisa, maana kumechemka na kumewaka kabisa, yani kuliko pasi, maana niwaambianga hii chai ni moto kabisa, vikombe za kupoesha tu ndio ziko chache. So guys, update ya leo iko hivi, na before nikupate update ya leo unafanya ni una make sure umesubscribe hapo, una subscribe usahau kuturn on notification bell so that nikipost update ya mapema unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata hii chai ama kupata hii hondo before Levin akupostie full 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 update. So update ya leo iko hivi, hoping Levin aliwapostia hapo clip fulani hapo hivyo, na pia tena hoping kuna uzito fulani unakuja ambao anawaachia hapo hivyo na muweze kujua ukweli uko wapi na unini uko wapi. So leo hii Levin mimi alinipigia simu akaniambia Ramsey kuwa Sarah ameni request kuwa anataka kufanya nini? Anataka kuongea. Nikisema Sarah namaanisha sister yake nani? Sister yake Lupita. So basi naye tunajua basi hao ndio wale watu wamekuwa wanatukula kichwa. Sasa Levin nikamwambia sasa kama basi amesema hivyo, maybe tuende tumuone, maybe anaweza kuwa anajua kiini cha Obina kwa hivyo, ama nani alifanyia Obina hivyo, twende tukamsikiza. Na kweli tumesawasikia na tukafika pale hivyo. Ile mdemu mwenyewe amefika. Tukaongea naye mbili tatu. Demu yeye anasema kuwa eti yeye amekuwa akitumika, eti Sali penyako anatumika. Nikamuuliza ama Levina, tulikuwa wote hapo, kwa sababu gani unasema hivi? Demu anasema eti yeye after mganga ameachiwa huru, Sarah alijipata kwa msitu. Sikiza kwanza, nakwambia chai leo ni moto. Sikia tu chai imeshikana. Sarah yeye alijipata kwa msitu. Lakini venye alikuwa amejipata kwa msitu, alipeana pai kwa mganga masjid. Anasema alipata amerepiwa. Unaona? Alipata amerepiwa. Sijui kama unanielewa. Sarah anasema kuwa after mganga ameachiwa, yeye alijipata kwa msitu, lakini alikuwa amerepiwa. Lakini hajui nani alimrepa. Sawa, hilo tuliweke parking. Lakini lenye Sarah alikuwa amekuja nalo naye kubwa kabisa ndo hili. Anasema kuwa wao wamekuwa wakitumika, lakini mtu amekuwa all behind this story ni mganga. Juu anasema pia Sali amekuwa akitumika. Basi una uhakika gani? Juu pia mimi sina uhakika, siwezi nikamwamini. Lakini anasema sister yake after ametundikwa TV kwa kichwa, saizi yu mgonjwa, yani yu hali mahututi. Yu hali mahututi. Leo unaona mdomo na pua. Sasa ni hivyo, mdomo na pua.
Yaani yeye na magonjwa na kifo zinanukiana. Yaani yu mgonjwa, yani ule wa hali mahututi. Amekuja pale analia, anabeg kuwa eti tumuombe tu Obina, atuongeleshe Obina amsaidie Lupita. Lakini mimi kitu nitakwambia ni moja, mimi naye hii clutch naweza ambia Obina ni kuwa asiachilie. Bro, sio umekufanya ukawa kipofu. Mimi tunaweza tu kuambia ni usiwaachilie. Wao pia waache wafanye nini? Wakule ghadhabu yao. Hata ikiwezekana wakuwe maiti, wakuwe tu maiti. Hapo usiwaonee huruma. Kwanza hata mlisema vizuri, mlisema Hurumani Estate. So hapa ni kitakachozaliwa wakinyonyeshe pia. Pia sisi zetu zilikuwa zinazaliwa tunavinyonyesha. So mambo yamechemka. Chai ni moto kuliko pasi, vikombe za kupoesha ndio kidogo. Mnajua ni aje? Tupatane pale kwa Levin tupate full update. Kule according wenye Sarah mwenyewe alikuja pale akajiongea. Hapa mimi wetu kwa pata tuka hint kiasi tu. Ni ajeni, nawapenda sana tena zaidi. Na before utoke hapa hivi, una make sure umesubscribe hapo hivyo. Na ukisubscribe kuna kitu hufai kusahau kabisa, ni kutana notification bell. Nawapenda sana kwenye mnanipenda, kwenye mnanichukia basi mimi siwachukii. Ila tukipatana nyinyi basi nitawabaia chai tukunywe tu sisi wote. Na nikimalizia siku nasemaje? Tuimize tu peace.